Tin, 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 tin.
MALIFEDHA.
Naam bosi.
Jambo.
Sijambo bosi, shikamoo.
Marahaba.
Aka bosi aka kanikoa kakubwa ningekaoa aka kazuri.
Wewe una akili kweli?
Hamna bosi, zipo kichache.
Sasa sikia.
Eh.
Shika pesa hizi hapa hizi.
Ah, si. Ah, bosi ndio mshahara wangu.
Ah ah, mshahara wako nilikwambia nitakupatia.
Ah, utanipatia?
Mm.
Haya bosi. Haina shida bosi. Wewe nipe hizo. Shilingi ngapi bosi?
70,000 hiyo kawapelekea wafanyakazi maana wanapiga sana simu yani.
Wanapiga sana simu. Maana hawakuheshimu.
Wanapiga simu sana.
Yaani wewe kama bosi hawakuheshimu. Ndio maana nikwambia bosi, wewe wafanyakazi wafukuze. Yaani sasa unaanza kuforce kuwapatia pesa. Eh?
Ah, niheshimu kweli eti.
Ha? Wafukuze bosi.
Ngoja amalizie kazi ya mwisho, maana ile kazi nahisi wiki ijayo inakuwa imeisha.
Inakuwa imeisha.
Kawapelekee hiyo hela.
Niwapelekee.
Eh, waambie inayobaki kama 150,000 hivi nitawaletea mwenyewe.
Ndio bosi. Utawapelekea mwenyewe.
Mm.
Ah, bosi saizi uko vizuri. Sasa bosi si uoe sasa.
Ah, muda bado, muda bado.
Muda bado.
Eh.
Ah, bosi nakukubali bosi.
Ngoja kwanza nile live.
Eh, ule live kwanza.
Mm.
Haina shida bosi, mimi nitafikisha lakini.
Usisahau.
Ah, mimi bosi, ushakuona sahau bosi. Mimi sijawahi sahau. Na ndio maana niamini mwaka wa tatu saizi.
Usisahau.
Ah, bosi.
Hapo fresh.
Samani.
Bila samani.
Mambo.
Poa, shikamoo.
Marhaba mzima.
Ah, mimi niko mzima, Mungu anasaidia.
Ah, samani wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Ah, maeneo haya mimi ni mwenyeji ndio.
Oh, samani.
Ndio.
Kuna kaka anaitwa Vado, ngoja namuulizia anaishi wapi sijui.
Ah, kaka anaitwa Vado. Vado, Vado, Vado. Ah, mbona mimi mwenyewe jina geni hilo?
Kweli?
Eh, mimi mwenyewe simfahamu.
Mm.
Eh.
Mbona ni mtu ambaye anajulikana sana.
Anajulikana sana.
Mm.
Kwani wewe sister, wewe na huyo kaka mna kitu gani kinaendelea?
Ah, ni rafiki yangu tu.
Ah, rafiki yako tu.
Eh.
Labda sio bwana wako labda.
Na tulikuwa tumewasiliana, kwa hiyo nikataka niende nikamsalimie nyumbani kwake.
Ah, ukamsalimia nyumbani kwake.
Mm.
I say, ah, sasa sister, kama mtu kweli unaenda kumsalimia ndio sijui kweli asikupe location wakati sasa hivi kuna GPS, kuna location za online, njoo sehemu fulani unakawasha tu kasimu hapo, leo una bando.
Bado ninalo, ninalo,
Sema una bando? Ah, kuwa mwazi, usiogope. Usiogope sister, kuwa mwazi, hauna bando.
ninalo bwana.
Ah, cha uongo kweli?
Ah, sasa unajua nimepiga haraka haraka nini?
Eh, haraka haraka see.
Mm.
Ah, lakini sister, mbona kama vile wewe ni mgeni haya maeneo?
Eh, mgeni.
Ah, ndio maana hata kushangaa mbona wadada wapo wote nishapiga hapo wote nawajua wabaya weusi hawaeleweki. Ah, nitaka kushangaa. Samani. Naweza nikakuuliza swali?
Bila samani.
Ulikuwa na bwana, una bwana labda?
Hapana, mi sina.
Hauna bwana? Ah, hapo ndo waga unanikosha roho. Yaani hapo ndo waga wanawake wananiteka akili yangu. Kila unayemuuliza na bwana sina. Eh, vipi labda maji umekunywa labda?
Hapana.
Hujanywa?
Mm.
Chakula
Ah, bado sijala pia.
hujala pia? Ah, tusifike mbali. Mimi mwenyewe hapa ni fogo. Tajiri wa kwenda usiwaze. Sasa hapa sister, sawa. Ngoja, unajua mtu kukupenda sio hadi akwambia I love you. Sasa tunafanya kwa vitendo, tunafanya kwa vitendo, sawa? Eh, utanielewa namaanisha nini. Shika kwanza hii hapa. Hiyo ya maji, hiyo ya nini?
Ya maji.
Ya maji. Shika hii hapa. Ya msosi, ya nini? Ya msosi.
Ya msosi.
Alafu hii hapa. Kuangalia juu mpaka chini. Ya kasura kako, hii ni ya sura tu.
Eh, jamani.
Alafu hii hapa ya nywele, nywele za kwenda hizi. Alafu hii hapa ya sauti. Unajua sauti yako nyororo. Wangekuwa wale wanawake wengine wenye sauti mbaya, ningekuwa nishaondoka kitambo, hata nisingewasikiliza. Ila wewe sauti yako yani inanifanya niendelee kuisikiliza mwanzo mwisho. Chukua hii hapa. I see. Sasa hapa nimebakiwa na shilingi ngapi? 20,000. Hii hapa 20,000. Shika ili unipe namba yako. Vitu hivi vya wachache hivi na wenyewe. Shika afu nitajie namba yako. Tujue tunaishije. Si unajua tena. Mimi ndio dalali wa haya maeneo haya. Nipe namba yako sister.
07 66 02 61 20.
07 66 02 61 20. Ah, namba yenyewe nzuri tu 20 20. Zihesabu, zihesabu, zihesabu. Zihesabu kabisa nisikie, zihesabu, zihesabu. Zihesabu. Hesabu, hesabu, hesabu kibunda hicho. Shilingi ngapi hiyo?
70.
70. Hai see. Ah, sasa unaweza nipigia hata busu la kuibia ibia.
Mm.
Sasa sister, nitakupigia basi.
Mm.
Haya, ila ukipita aka barabara aka mtaa wa pili pale.
Poa.
Utakutana na mtu labda muulizie ndio mtaalamu wa hizi njia.
Naya, sawa.
Eh, haya. Nitakupigia sawa? Ai se, da. Nilianza kusikia sauti yako kabla sijaona jina. Ah, sasa hivi tutaoa.
God have mercy upon us.
Kama kawaida.
Samahani, wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Wapi hapa?
Eh.
Ah, hapa ndo Kiomboi hapa.
Oh.
Eh, karibu.
Kuna jamaa anaitwa Vado, mbona maulizia?
Ah, Vado. Mshikaji wangu sana. Sema ni umekaribia kabisa maana nakaa nyumba ya tatu pale. Hii hapa yenye kingamuzi ile nyumba inayoonekana ile.
Ah, nimefika.
Eh. Ah, umefika.
Sawa kaka, nashukuru.
Eh, ah, asante.
Haya, poa.
Ah, asante, asante.
Hodi.
Karibu. Oh, wow. Kuja tena.
Mambo.
Poa kama kaa.
Hatimaye nimefika.
Eh, au hakika. Vipi?
Poa.
Za nyumbani?
Salama.
Uko poa?
Mimi niko poa kabisa.
Za mihangaiko huko?
Ah, sasa ni salama salama.
Mambo yanaenda lakini. Poa, karibu ndani.
Okay, asante. Asante.
Jisikie huko nyumbani kabisa. Karibu kae.
Ah, nashukuru.
Unajisikiaje na hali lakini?
Niko poa kabisa.
Hauna kiu labda?
Ah, labda maji.
Okay. Sawa. Okay, karibu maji.
Asante.
Vipi lakini?
Naona tu umepoa peke yako humo ndani.
Nipo na kijana wangu mmoja anaitwa nani? Jina limetoka kidogo. Ni msumbufu.
Yaani kijana wako afu unamsahau.
Yule ni msumbufu, yani nimempa majina ya ajabu ajabu.
Sawa.
Vipi mama nyumbani mzima?
Iko poa kabisa.
Kabisa. Inapendeza. Niambie.
Ah, na usemi basi nilikumisi tu nije nikuone.
Mimi nipo poa kabisa.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo.
Sawa.